Ya takwimu duniani. Siku hii ilikuwa iadhimishwe tarehe 20 mwezi huu, lakini kwa kuwa tulikuwa na majukumu mengine tumeona tuiadhimishe leo tarehe 23. Dhumuni kubwa la siku hii ya takwimu duniani ni kutokana na mkutano mkubwa wa Umoja wa Mataifa uliofanyika mwaka 2010. Walilalamika kwamba kuna umuhimu wa kuwa na siku ya takwimu duniani, kwa maana ya mataifa yote duniani wakumbuke kwamba matumizi ya takwimu kwa mwanadamu yeyote ndiyo maisha, kwa sababu wanasema kwamba maendeleo yoyote yale ni lazima uweze kutumia takwimu ili uweze kujua uko wapi na unakwenda wapi. Na takwimu hizi basi ziwe na viwango vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tukapewa jukumu hilo, tukafanya mwaka 2010 vizuri, na sasa hivi tunafanya baada ya mwaka 2010 tunafanya tena mwaka 2015. Kwa hiyo hii ni mara ya pili tunaadhimisha hiyo. Sasa mwaka huu 2015 tunaadhimisha siku hii kuendana sanjari na malengo endelevu ya baada ya mwaka 2015. Tunasema Global Sustainable Development Goals. Sasa malengo haya 17, utoaji wa takwimu ni wa muhimu sana kwa sababu ya ufuatiliaji, kuona mipango iliyowekwa imefika kwa kiasi gani. Kwa mfano, lengo la kwanza la kupunguza umaskini, la kuondoa, kasema tunasema kuondoa umaskini wote. Tunafanya nini? Tunapima kwa viashiria gani? Kiashiria cha kwanza ndio hicho kwamba tupime kwamba kwa dola 1.9 World Bank na kadhalika. Sasa lingine ni mambo ya njaa, kwamba chakula cha kutosha kipatikane. Sasa hivi vyote kupatikanaji wake ni kuwa na takwimu zinazotakiwa. Kwa hiyo jukumu letu sisi wa takwimu wa duniani tukaambiwa sasa kazi hii hatuwezi kufanya wenyewe wa takwimu, ni lazima tulete na wadau wengine waingie ndani kwa ajili ya kutoa takwimu hizi. Na wadau hao nimezungumza vizuri pale sana. Nimesema tuanze na sekta binafsi. Wana takwimu nyingi zimekaa, lakini kazi ya watakwimu sisi ni kuhakikisha takwimu hizi zina viwango vinavyotakiwa. Sio kukusanya takwimu kata moja alafu unasema hali ya njaa iko hivi. Hapana, lazima ifuate vile vielelezo. Kwa hiyo sisi ndio tukaitwa. Tukasema tutumie sayansi na teknolojia, na ndio maana tumekuja hapa kutumia vijana. Vijana waingie wafanye kazi hii, watumie akili zao za ujana ili waweze kuisaidia dunia, na kwa upande wa Tanzania waisaidie Tanzania. Kwa sababu jamani, kazi ya kukusanya takwimu, kuchambua kwa kutumia njia hizi za zamani tunazozitumia sasa hivi za karatasi na nini, ni hela nyingi mno. Utafiti kama mapato na matumizi ya kaya unatumia bilioni 12. Huu ni utafiti, sio sensa. Sasa ukitumia sayansi na teknolojia hizi za sasa hivi unaweza kupunguza mpaka nusu na matokeo yale yakatoka haraka. Na ni lazima tuende hivyo kwa sababu mwanasiasa anayefanya maamuzi anataka data za jana, hataki data za kukaa baada ya miaka mitatu minne. Kwa hiyo sasa si tumeshazeeka, vijana mpo, mnatakiwa muingie wafanye kazi. Na ndio maana tukasema sasa, mimi sitaongea sana sababu kuna mkuu wa chuo cha takwimu yupo hapa, atasema kwamba tuna hiki chuo chetu. Chuo hiki kiko chini ya Wizara ya Fedha, kijiandae, kiwafundishe vijana, vinginevyo tusipowafundisha mashirika makubwa duniani yatakuja kufanya kazi, yatakuja kukusanya takwimu hapa, kila kitu. Sasa utakuwa wapi? Kwa sababu mtu anaangalia ni wapi kuna tatizo, anaingia anafanya, anakwambia data hii hapa. Hajui mazingira yako, hajui nini. Na huu mpango wa maendeleo endelevu baada ya mwaka 2015 unasema ni lazima nchi kama nchi iendeshe hii kazi, hii mipango. Sio unasema unategemea World Bank, unategemea IMF, unategemea, ni nchi yenyewe itafute fedha yenyewe, wataalamu wao wenyewe. Kama ni kupata utaalamu kutoka nje uwe kidogo. Na ni ukweli, haiwezekani. Tangu tumepata uhuru miaka mingapi sasa hivi? Tutumie ule.